Ni kiumbe cha kijamii, anaishi kwa wengine na kwa ajili ya wengine. Hii tunajua jamani, hata katika hali ya kawaida. Hebu jaribu kuangalia jinsi ulivyozaliwa. Unakumbuka ulivyozaliwa wewe? Umezaliwaje? Yaani unamwona mtu hapa sasa hivi ni mheshimiwa, yuko smart, amevaa koti lake, amekaa hivi. Lakini alivyozaliwa huwezi amini alikuwa analilia nyonyo, yaani huwezi amini. Yaani unamuona mtu amekaa hapa ni ndio tumsifu Yesu Kristo song. Ana organize mambo. Unaweza kufikiri kama hakunyonya hivi. Lakini jamaa alikuwa analilia nyonyo, anabebwa, anafinywa. Ndio hivyo hivyo, ni Mungu. Kwa hiyo tayari unaweza kuona kama sisi tulivyo tegemezi. Tumepanda magari ya wengine. Ndio kweli una 10,000 yako. Huwezi kukaa hapo juu ya 10,000 ikuendeshe. Unasema yaani jinsi Mungu ametuweka ni tegemezi, tegemezi. Na jinsi alivyotuweka, ametuweka pia katika udhaifu pia. Usisahau. Kila mtu ana udhaifu wake. Kila mtu aliyeko hapa ana udhaifu wake. Unaweza kuwa very strong kwenye eneo fulani, lakini ikaja siku kikapita kitu fulani ukashindwa kujitetea. Kwa hiyo kila mtu ana udhaifu na Mungu ametuumba ili tutegemeane. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema mimi ni mmiliki wa maisha yangu na mimi naweza nikasimama mwenyewe na sihitaji binadamu mwingine yote. Haiwezekani. Haitaka itokee. Na wanasema kama unataka kujua vizuri kwamba wewe ni tegemezi, nenda makaburini. Alafu waulize wale waliozikwa, nani aliwazika? Waambie jamaa, nani aliwazika? Ndio utapata majibu kwamba hapa duniani huwezi kuishi peke yako. Kwa hiyo binadamu, Mtakatifu Thomas Aquinas anasema binadamu ni kiumbe cha kijamii, anaishi kwa wengine na kwa ajili ya wengine. Hivyo kanisa ni jumuiya ya maana. Yaani ni kanisa ni jumuiya ya maana tunaokaa, si mkusanyiko tu wa watu. Yaani tunaishi pia kwa ajili ya wengine. Nafikiri Petro alisema hakuna mtu, you cannot be a Christian alone. Huwezi kuwa Mkristo peke yako. Wewe ni sehemu ya mwili wa Yesu. Kwa hiyo kanisa ni jumuiya ya maana, si mkusanyiko wa watu tu. Kanisa ni ushirika wa upendo. Tunashirikiana kwa upendo. Kanisa ni mahali pa kutafuta ukweli. Kama tunavyofahamu, kanisa Katoliki, naongeaga sana kwenye mtandao, nasema katika logic ya kawaida tu, Yesu alishasema mimi ni njia, ukweli na uzima. Na kama ni njia, ukweli na uzima, Yesu ni ukweli. Na kanisa ni mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu huwezi kutofautisha na Yesu. Ndio Yesu mwenyewe. Alafu Yesu alishasema mimi ni ukweli. Usitegemee kanisa hata siku moja lifundishe mafundisho tofauti na ukweli. Hata lihongwe, hata litafutiwe watu, sijui watu waje walirubuni walipe milioni ngapi. Utakamata hapo mmoja, padri mmoja au pengine au askofu mmoja, lakini hutaweza kuwakamata wote. Ndio maana nasema the church is infallible. The infallibility of the Catholic Church. Yaani hili kwenye maadili haliwezi kukosea kufundisha. Hakuna siku linaweza likafundisha uongo. Piga ua. Na kanisa ni ukweli, yani hata ufanyeje. Kwa sababu linaongozwa na Roho Mtakatifu. Na pia kanisa ni mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu haukosei kwa sababu ni ukweli. Kwa hiyo hata siku moja hutaona kwamba eti kanisa litaongea uongo hata kidogo. Kanisa ni mahali pa kutafuta ukweli. Yaani hata ufanyeje. Utakutana huko na watu wanafiki wachache watatu wa hivi, lakini sio kitambulisho cha kanisa hivi. Kuna ubinadamu upo pia kwenye kanisa. Kuna divine and humanity. Kuna nguvu ya kimungu, lakini kuna pia udhaifu wa kibinadamu. Lakini kwa asilimia kubwa kanisa halikosei. Haliwezi kukosea. Utakutana na padri mmoja hivi mdanganye utaweza, lakini ukikutana na mapadri group kwenye mkutano wa mapadri wakubaliane kusema uongo, hakunaga kitu kama hicho. Au kwenye mkutano wa maskofu wakubaliane kusema uongo, hakunaga kitu kama hicho. Kwa hiyo kanisa siku zote ni linasema ukweli. Kanisa ni ushirika wa upendo. Kanisa ni mahali pa kutafuta ukweli. Kanisa ni shule ya maadili, yani morality. Yani kanisa ndio kazi yake. Haliwezi kufundisha maadili. Ni kuhusu good and bad, kuishi vizuri, kukataa uongo na kukubali ukweli.
kupenda kile kilicho kizuri na kukataa kilicho kiovu. Ndio ni mwalimu wa maadili. Kiongozi wa kanisa lazima aelewe. Na wewe ni kiongozi wa kanisa hapa sasa. Lazima uelewe. Kanisa sio siasa. Kanisa is not about politics. Kanisa sio siasa. Kanisa si biashara. Kanisa ni jukwaa, si jukwaa la umaarufu. Sio sehemu ya kutafutia umaarufu. Kanisa ni utume wa Mungu kwa watu wake. Sasa tuangalie mababa wa kanisa wanaongea nini kuhusu kanisa sasa. Mababa wa kanisa. Church fathers. Mababa wa kanisa. Nani ni kiongozi katika kanisa? Mtakatifu Agustino anasema. Ni nani sasa katika kiongozi? Nani kiongozi katika kanisa? Mtakatifu Agustino anasema ninyi ni kondoo lakini pia ni wachungaji. Mnapaswa kusikiliza na pia kuongoza. Umepata hiyo? Mtakatifu Agustino anasema ninyi ni kondoo lakini pia ni wachungaji. Mnapaswa kusikiliza na pia kuongoza. Kwa viongozi wa halmashauri ya walei, mna nafasi ya kusikiliza, mna nafasi ya kuongoza, mna nafasi ya kufundisha, mna nafasi ya kutia moyo. Hiyo ni tafsiri kutokana na huu usemi tu wa Mtakatifu Agustino. Ninyi ni kondoo lakini pia ni wachungaji. Mnapaswa kusikiliza na pia kuongoza. Huyu ni Mtakatifu Agustino wa Hippo. Mtakatifu Yohane Chrysostom. Mtakatifu Yohane Chrysostom anasema nyumba ya Mkristo ni kanisa dogo. Karibu sana Baba Kasembo. Mtakatifu Yohane Chrysostom anasema nyumba ya Mkristo ni kanisa dogo. Hivyo kiongozi wa kanisa ni mfano wa nyumbani. Wewe umetoka kwenye kanisa dogo. Kwa hiyo tunakutegemea wewe kiongozi wa kanisa, wewe ambaye umepata nafasi za huko juu, huko nyumbani uwe mfano. Yaani uwe tayari umeshaliwezea kanisa la nyumbani. Usitafute umaarufu. Unajua kuna watu unakuta kiongozi wa jumuiya ni mwenyekiti pengine wa jumuiya, akienda kwenye jumuiya na mama yupo, anaanza kuongea kwenye jumuiya, mama anavyomjua baba sasa. Mama anavyomjua baba, anamwangalia baba si anavyoongea. Jamani, ndugu zangu wa Kristo, karibuni sana. Leo tunasoma Injili ya Yohane sura ya 6. Anaanza kuongea. Yaani anaongea mpaka mke wake anaguswa. Lakini mke wake anapokumbuka maisha anayoishi, anaanza kusema Mungu wangu, kumbe ndio tunadanganywa hivi. Moyoni anasema hii ng'ombe ndio inajifanya kuongea hivi. Kwa hiyo utafute pia umaarufu nyumbani. Yaani sio umaarufu, yani utakatifu nyumbani. Kutokana na Mtakatifu Chrysostom hapa, nyumba ya Mkristo ni kanisa dogo. Kwa hiyo kama kanisa dogo liko nyumbani, alafu umeshindwa kuliongoza kanisa dogo, alafu umekuja kwenye kanisa kubwa sasa huku, itakuwa ngumu. Kwa hiyo wewe ukiwa kama kiongozi wa halmashauri ya walei, ujitahidi sana nyumbani. Yaani uwe na good reputation. Uonekane baba mwema kutoka nyumbani kwenye jumuiya yako mpaka parokia, na kutoka parokia mpaka jimbo. Yaani uwe na clean sheet. Ni vizuri. Ukiwa na clean sheet ni rahisi kuonya, ni rahisi kukaripia, ni rahisi kufundisha. Moral authority au moral credibility. Ukiwa na moral credibility, yani rahisi ukisema kitu watu wanakusikiliza haraka. Lakini ukiwa kama ng'ombe aliye katika mkia, huwezi kufukuza nzi. Huwezi kusema chochote. Watu wanakuangalia tu man. Na niwaambie ni kati ya vitu ambavyo vinaumiza, ukivurugwa kwenye ndoa, hata uongozi wa kanisa utaweza kufanya vizuri. Mimi nakwambia. Kwa nini? Unajua ili nuru iangaze haitakiwi kufunikwa. Unatoka nyumbani kuna maumivu, umekosana na familia, umefunikwa na huzuni ya maumivu kwenye familia. Unashindwa hata kuongea. Yaani hata nuru haiwaki.
Na kwenye kanisa ule uchangamfu wako, ule kujitoa ni unahitajika. Mababa watakatifu wanasema ule uchangamfu ni muhimu sana kwa Injili. Watu wana tabia ya kupenda vitu ambavyo vina furaha. Yaani ile tabasamu, furaha yako ni muhimu sana kwa ajili ya uinjilishaji. Taa inayowaka, inayoangaza ni muhimu kweli. Kwa hiyo kiongozi wa kanisa ni mfano wa nyumbani. Nyumbani lazima kwa kweli uwe mfano. Ni mlezi wa maadili. Watoto wako pia wajulikane kimaadili, kwamba unalea vizuri, unajitahidi kuishi na mama vizuri. Siku hizi yani kitu kinachoumiza ndoa hizi, ndoa hizi. Tuko leo tuko halmashauri, aliacha nisiongee mambo ya ndoa tu hapo. Ndoa watu wana maumivu wewe ndugu zangu. Watu wana maumivu. Mtu anakufuata kwambia baba, yani na maumivu. Mume wangu ana mchepuko huko nje. Umemvuruga mpaka kaja kuomba ushauri kwangu. Hebu niambie. Yaani uko na kuna mchepuko huko umekupiga tizi. Mlikuwa mmekubaliana si mkutane wapi, amekula hela zako si vitu gani? Unavurugwa, huna hata amani. Mpaka unabidi umueleze mke wako umuombe ushauri. Mtu anakufuata, mama anakufuata akwambia, Faza, hivi kama ingekuwa ni wewe unaomba ushauri, eti kuna mwanamke amemchanganya, walikubaliana afu hajaja na amechukua hela zake, ananiomba mimi nimshauri. Baba, kweli mimi nina nguvu. Wazee. Imekula kwenu wazee. Mchepuko umekuvuruga mpaka unaomba ushauri kwa mke. Kwa hiyo kiongozi wa kanisa lazima uwe ni mlezi wa maadili, ni mchungaji wa familia yako, ni mshika mwanga wa kanisa. Yaani kama umeshika mwenge wa kuangaza. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, yani unatafuta kiongozi ni kama mtu amepata kwenye kichuguu. Ni ngumu sana kujificha. Ukiwa kwenye kichuguu huwezi kujificha. Yaani watu wote, na ukipanda kwenye kichuguu usisahau kwamba bado uko kwenye ardhi. Kuna watu wanajisahau, wakiwa kiongozi wanajiona kama vile ni waumini na nusu fulani na robo. Ni kweli majukumu, lakini aliyepanda kwenye kichuguu asisahau bado yuko kwenye udongo. Kichuguu kinapitia mateso sana. Kinabomolewa mara nyingi sana na tembo, lakini kinaendelea mpaka kinafikia hapo kilipofikia. Sasa wewe ukitokea Mungu amekuweka kwenye kichuguu, usisahau kwamba upo kwenye ardhi. Bado wewe ni muumini. Bado wewe unahitaji neema, unahitaji kuungama, unahitaji pia kusikiliza neno la Mungu. Tunajua vizuri wakati wa misa huwa mna majukumu mengi, lakini angalau tafuta hata misa moja hapo ya utulivu. Usali ukiwa umetulia. Kwa sababu unaweza kushangaa misa nzima tuko unaangalia sadaka zimeenda huko, yani saa zote hivi matangazo yakoje, baba pale yuko nje, yani saa zote kichwa kiko hivi. Yaani unakuwa muumini wa hivi, yani wa hivi. Saa zote unaangalia kila kitu, nini kibana, lakini hujawahi pia ukifanya vizuri ni sala yako. Lakini pia kama unaweza kufanya kwenye misa fulani alafu nyingine ikawa ni ya utulivu, ni kitu kizuri sana. Ujilee pia. Unahitaji pia kujilisha. Haya, Mtakatifu Sipriani, hapo tulikuwa ni Yohane Chrysostom. Mtakatifu Sipriani anasema huwezi kuwa na Mungu kama baba kama huna kanisa kama mama. If you claim God is your father, then you should also accept the church as your mother. Yaani ukisema kwamba kanisa, Mungu ni baba yangu, ukubali kwamba kanisa ni mama yako. Mtakatifu Sipriani anasema hivyo. Kiongozi hivyo sasa, kiongozi wa kanisa lazima awe mwana wa kanisa. Lazima uwe ni mtoto wa kanisa. Na ukijua kabisa kanisa ni mama yangu. Kama ni kanisa ni mama yangu, ujue jinsi ya kukaa naye. Mama yako, ujue jinsi ya kukaa na mama yako vizuri. Kuna wakati mwingine kina mama wanaudhi. Wanaudhi. Kwa mfano mama yako mnakaa kwenye familia, kuna mtoto mmoja mtukutu ambaye mnapanga namna ya kumsaidia. Mnakaa chini, wale mnaoelewana, njoo tuongee mama, tumsaidie John, mfano ni jinsi ya kumsaidia John.
John ni mtukutu, anaiba kuku, si mwingine tukinunua simenti anaiba, nondo anaiba. Tufanyeje? Mnapanga tumpeleke rehabilitation center akakae huko kidogo miezi angalau mitatu, atoke hapa kijijini na nini. Mnaongea mbele ya mama yenu. Mkimaliza hata mjaanza kuondoka, John anarudi jioni, ameenda kunywa, anarudi, anakuja kuwaelezea, mnataka kunipeleka rehabilitation mimi? Mimi niende mimi? Mtakaa hapo. Tena wewe ndio umeongea sana wewe. Sasa unajiuliza nani amemwambia? Mama, Maza. Maza akashachoma. Baadaye mnajiuliza, mama mbona mama sisi tunataka kumsaidia John, wewe umemwambia? Sio wewe umemwambia, sio mimi. Achana na mimi. Nitaachia laana sasa hivi ukisikia laana. Ndio mama zetu. Mama zetu ndio mother church sasa. Unaweza kupata maudhi mawili matatu katika kuishi kwako, ukakutana na paroko mgumu kidogo. Unamsaidia kabisa, hiki baba tufanye hivi na hivi, yeye anakaza shingo huko. Unakasirika, unatamani kama hivi. Yaani unatamani kama si ungekuwa wewe yani, lakini Bwana nateseka. Navumilia tu. Mother Church. Lazima ujifunze kuvumilia mama yako. Kwenye uongozi usipokuwa na uvumilivu hutaweza. Nakuhakikishia hutaweza. Utakutana na waumini pia pasua kichwa wenzako tu utakutana nao. Kwa hiyo kama una Mungu kama baba, uwe tayari kuchukulia kanisa kama mama yako. Kwa hiyo kiongozi wa kanisa lazima awe mwana wa kanisa. Lazima awe mtiifu kwa kanisa, mtii, litii kanisa. Lazima awe mwenye roho ya huduma kiongozi. Sasa uwe tayari kuhudumia mama yako. Mhudumie mama. Mama, unajua ukikumbuka spirit ya kina mama. Hata mimi nikimkumbuka mama yangu kweli, baadhi ya matukio unaona kwa kweli alikuwa na upendo wa ajabu. Yaani ana upendo wa ajabu. Ile anaenda zake kwenye sherehe huko, anarudi. Unaona amerudi tu amejifunga kanga zake tu kwa kawaida tu. Mnaitwa, njoni hapa, mnapasua kuni pengine usiku usiku. Njoni hapa, lete sufuria. Mnaanza kuangalia, mnakaa hapo. Mnamwona tu amesimama kawaida. Unasikia amenyanyua, anamwaga pilao kwenye sufuria hapo. Yes. Kila mama wewe acha kabisa. Harufu inabadilika kabisa, hadi inabadilika. Mnaanza pale. Sasa hizo anaongea kwa mamlaka, anajiamini. Mnapasua kuni za nini? Hebu njoni hapa. Nakaa pale. Mnaanza kushughulikia pilao. Mnakula, mdomo umechafuka mafuta, mnaangaliana hivi. Alafu mmeshiba. Mkifikiria upendo wao. Yaani hata kama akikukosea nini, wewe fikiria Mother Church alivyokulea wewe. Kuna wengine hapa mlikuwa shirika la Utoto Mtakatifu. Kuna wengine Bikira Maria, kuna wengine watumishi. Wengine wametaka kwenda seminari, imeandikiwa barua na paroko. Jinsi alivyokuwa anakutetea ulipokuwa mdogo. Umefundishwa sala. Umetumia sala hizo hizo kupiga magoti kumuomba Mama Maria, kumuomba Mungu ufanikiwe, na umefanikiwa, na mpaka sasa hivi uko hivi. Leo hii uje uudhike kwa sababu ya mtu mmoja, umkatae Mother Church, ukasirike kwa sababu umeudhika kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Huwezi. Kwa hiyo kumbuka pia historia ya kanisa ilivyokulea. Kuna wengine tumezaliwa pengine familia za Ukristo, tumefundishwa namna ya kusali na nini. Yaani ile pale usisahau ukarimu wa mama kanisa. Na wengine wa misionari wamekuja wamegawa paka nguo, wengine wamegawa paka mitumba. Kanisa hilo limejenga shule. Shule zizopo nyingi, sio za serikali. Hata serikali imekuja kutaifisha baadhi ya shule za kanisa. Kanisa limeanza. Yaani lisingekuwa Mother Church, pengine wengine tungekuwa wajinga sana. Wengine mmesoma seminari kwa ada ndogo. Wengine mlikuwa hata mlikuwa mlipi kwa sababu alikuwa anajua mtakuwa mapadri. Lakini baadaye mkala kona. Ukikumbuka huo ukarimu, ukikumbuka huo ukarimu wa mama kanisa. Kanisa ni yani ni mama.
Amelea watu wengi, hata ambao si wa Kristo. Sehemu ambapo kanisa limebisha hodi, limeleta hospitali, limeleta shule, limeleta upendo, watu wamependana. Yaani kanisa sio mchezo, ulione tu hivi. Kanisa yani ni mama yetu, ni mother. Ana deserve to be our mother, ni mama. Kwa hiyo lazima uwe mtiifu kwa kanisa, lazima uwe mwenye roho ya huduma. Sasa kiongozi ni nani katika kanisa? Kiongozi ni nani katika kanisa? Kiongozi ni mtumishi, a servant. Yaani unajua tu kuwa kiongozi, wewe ni mtumishi. Na mtumishi sio bosi. Usisahau. Kama ni mtumishi sio bosi. You are a server. A servant. You have to serve. Wewe una serve. Kwa hiyo kiongozi ni mtumishi. Yesu anasema, aliye mkuu wenu na awe mtumishi wenu. Mathayo 23:11. Kiongozi wa kanisa sio bosi, si mtawala, si mwenye mamlaka ya kibinafsi, ni mtumishi wa watu wa Mungu. Yaani wewe ni mtumishi. Yaani hiyo mentality isiondoke kichwani. Wakati Jumapili unaenda kusoma matangazo, jua tu mimi ni mtumishi, niko hapa na wahudumia watumishi wa Mungu. Wakati unawaelekeza waumini, jua wewe ni mtumishi, unawaelekeza watumishi wa Mungu. Kama vile watumishi wanapotumikia pale mbele ya padri pale, hawamwamrishi padri, wanakuwa ni watumishi. Na wewe usisahau, wewe ni mtumishi, mtumishi wa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kiongozi ni mchungaji. Usisahau, ni mchungaji. Yesu anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Kwa hiyo hata wewe unapotumikia, jitoe bila kujibakiza. Jitoe bila kujibakiza. Usijitoe nusu nusu. Jitoe bila kujibakiza. Kwa hiyo kiongozi ni mchungaji. Na Yesu anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Yohane 10:11. Injili ya Yohane 10:11. Kiongozi wa kanisa analinda, anaongoza, anatia moyo, anasahihisha kwa upendo. Usifoke, usiwashukie watu waliokosea kama mvua kwa maneno makali. Ongea vizuri. Tambua tu neno moja linaweza likakwaza, likakuharibia sifa yako yote kwenye hilo kanisa ulipo. Yaani likakufanya watu wakakuchukia bila sababu. Chunga sana mdomo. Na hasa ukishakuwa kiongozi, hata si mapadri, tukikoseaga tunaharibu. Na wewe ujue kabisa ukikosea watu wataweza kukuchukia. Wanaweza kawa siku nyingine una point wakaacha kukusikiliza kwa sababu ya lugha mbaya. Chunga sana mdomo. Wakati unawaambia watu kitu, ongea kwa utulivu, kaa chini, tafakari kwanza. Na neno kabla hajatoka mdomoni mwako ni mali yako. Likishaenda kwa watu huwezi rudisha tena. Unajua kabisa masikio ya watu yametandika kama kapeti, yanasubiri maneno yako ile yakae. Kwa hiyo ni kama mimi ninavyoongea hapa sasa hivi. Kila naloliongea nyie mnalisikiliza, mnalichambua. Na unaona kuna utulivu. Ni kwamba mnanielewa. Sasa kuna wakati utaongea utaona watu wanaona kama vile wamevutishwa bangi hivi. Wanaanza kuongea wenyewe, ujue umeshachemsha hapa. Kwa hiyo chunga maneno yako, ujue ni kiongozi. Fariji, toa maneno ya baraka. Kama kuna jambo la kurekebisha, usirekebishe kwa jazba. Na kama inawezekana, kama ni mtu mmoja amekosea na unaweza ukamfuata ukamueleza kwa upendo, bora kuliko kuongea hadharani na watu wote wanajua kabisa ni yeye amekosea, wanamtazama hivi. Utapoteza muumini, utaumiza mtu, utafanya mtu achukie kanisa. Kwa hiyo jitahidi usimshukie mtu kama radi wakati amekosea jambo. Na hata kwenye vikao vyenu vya familia, hata ukoo, kama unataka kuenjoy correction, fraternal correction, yani yule aliyekosea mrekebishe kwa nia njema kabisa, sio nia ya kutaka kutafuta sifa kwa watu. Wakati mwingine anasema mimi naenda na nitampiga za uso, mtaniona tu, mtaangalia kwenye mkutano wa halmashauri, nitamueleza kabisa moja kwa moja. Nakwambia unaweza ukafanya hivyo ukapigwa makofi na watu, lakini umetengeneza wadui wa milele. Utaweza tu kupatana naye kama utarudi pale pale na kuongea, kumwomba msamaha mbele ya watu ukamsafisha. Lakini usitegemee unamlipua mtu hadharani alafu unaenda kumwomba msamaha kwa siri. Hata kusamehe sana. Atabaki na maumivu. Kwa hiyo chunga sana ukiwa kwenye hadhara, wakati unaongea, unaongea nini? Wewe kama kiongozi chunga, yani wewe ni tofauti. Kwa kuchaguliwa tu wewe ni mtumishi, ni tofauti. Neno lolote unaloweza kuongea linaweza likasababisha hasara kubwa sana, au linaweza likaumiza sana, kwa sababu watu hawakuchukulii kama muumini wa kawaida, wanakuchukulia kama kiongozi, mhudumu wao. Kwa hiyo mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Kiongozi wa kanisa analinda, anaongoza, anatia moyo, anasahihisha kwa upendo, anasimama imara katika maamuzi magumu. Simama imara, hasa inapokuwa ni kitu cha kutetea cha haki, cha kweli. Simama imara kwa mapendo. Wakati mwingine mnaweza mkatofautiana pengine na nyewe wenyewe kwa wenyewe kwenye mkutano wenu tu wa secretariat, kabla ya kwenda kukutana na paroko, mkatalafiana. Lakini basi muongee kwa upendo. Kama kuna kitu cha kweli mkisimamie tu katika ukweli. Haya, kiongozi ni mwanga. Wewe ni mwanga. Jua tu ni mwanga. Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mathayo 5:14. Kiongozi wa kanisa ni mfano, ni mwalimu, ni shahidi, ni mtu wa sala, ni mtu wa maadili. Hii tumeshaisema hii. Hizi zote mtazipata hizo notes jamani, kwa furaha kabisa mtazipata. Kwa hiyo msijali. Kwa hiyo wewe ni mfano, ni mwalimu, ni shahidi, ni mtu wa sala, ni mtu wa maadili. Yaani niende haraka haraka kidogo. Kwa hiyo mwito kwa viongozi wa halmashauri ya walei jimbo kuu la Dar es Salaam ndio kwa hapa. Lazima muwe watu wa sala. Mpate muda wa kusali. Kiongozi wa watu wanaosali lazima awe anasali. Huwezi kuwa kiongozi wa watu wanaosali wakati wewe hausali. Utaongozaje? Lazima uongoze kwa sala. Uwe kiongozi wa watu wanaosali, lakini wewe mwenyewe uongoze pia kwa sala. Kuna watu ni halmashauri ya walei lakini wao tu wanakumbuka tu pengine mahesabu, wanakumbuka tu project za kanisa, ujenzi. Yaani wao wanawaza tu hizo. Lakini hata sala wako nyuma sana. Unaweza kuitwa akamwambia hebu ongoza sala ya malaika wa Bwana. Unakuta kiongozi wa halmashauri ya walei hajui kuongoza malaika wa Bwana. Naweza katokea. Kwa hiyo uwe makini, ujue sala. Unaongoza watu wanaosali, watakushinda. Na hekima inakuja kwa ucha Mungu, haiji kwa life experience. Usije ukafikiri eti kwa umri wako ndio hekima inakuja. Sheria ya Mungu mtia mjinga hekima. Zaburi ya 19 mstari wa 7. Sheria ya Mungu humtia mjinga hekima. Ndio maana Mafarisayo pamoja na elimu zao na waandishi walipokutana na wavuvi waliotiwa hekima na Mungu hawakuweza kushindana nao pamoja na usomi wao. Kwa hiyo hata wewe pengine una elimu sio ya kompyuta, wewe sijui ni profesa wa chuo kikuu, wewe sijui ni wewe ni daktari, sijui Muhimbili au wapi ndio, wewe sijui ni mwanauchumi, sawa. Yote ni sawa, lakini unasali? Unakuta unajua vitu vingi, lakini ukija kwenye maungamo, sala ya kutubu hujui. Lakini wewe ni mtaalamu wa IT. Mtaalamu wa IT hujui sala ya kutubu. Umejuaje hivi vitu vikubwa hivi umesahau hata sala ya kutubu? Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivi ni challenge. Uwe kiongozi lakini ujue kusali jamani. Upate muda wa kujilea. Sisi ni mapadri tunahubiri, lakini kuna wakati tunajihudumia hata sisi wenyewe. Tunasali, tunajiombea baraka na nini. Kwa hiyo na wewe pia uombe Mungu kabla hujaenda hata kuhudumia. Siku ya Jumapili sali. Sali. Jitahidi tu, yani ungama pia. Wapo halmashauri ya walei hawaungami. Najua ukiungama kwa paroko wako anakujua. Toka basi hata uende parokia nyingine. Ni kibinadamu tu, unajua paroko ndo huyo mko naye mnapanga na mipango. Na nini pengine ndo ile mkosea yeye tena. Alafu unatamani kwenda kuungama, sauti yako anaijua mkiwa kwenye vikao. Unasema nikaungame kwa baba, mnaisha yetu. Unakuwa unasubiri mapadri wageni waje. Kija padri mgeni anasema Father naomba niungame. Bora. Au unaweza kutoka kwenda parokia jirani ukaungama. Lakini pia nakushauri usiwe mtu wa kuogopa kuungama kwa padri. Mimi nakwambia wala Padri mwenye shida na dhambi zako. Ya mimi naenda kuhangaika na dhambi zako nipeleke wapi? Kwa mfano, ili nipeleke wapi? Za kwangu zinanishinda nikabebe za kwako nipeleke wapi? Mimi napambana na dhambi zangu, mimi nikahangaika na za kwako. Ukiona unafanya hivyo, yani ni kama kujiona special. Yani mimi ni tofauti, dhambi zangu ni za kitofauti. Kwa hiyo tuwe makini. Ungama, usikae na dhambi. Wewe ni mtu unayesimama madhabahuni, unatoa matangazo. Usiende na dhambi zako. Usiahirishe dhambi kila siku. Wale ambao mnatafuta mapadri wazee kwenda kuungama wasiosikia vizuri. Nakuja kukumbuka siku moja. Kuna story moja hivi ya padri mmoja alikuwa anaungamisha. Kama hapa mbele hapa hivi. Unakuta kuna nafasi, unapita labda hivi, unaingia hivi, alafu hili ni kanisa. Padri anaungamishia huko na sehemu ya kutokea ni moja tu. Padri anayeungamisha ni mzee. Alafu kijana ameenda kuungama. Wakati wa misa watu wametulia kama hivi sasa. Wanasubiri. Sasa yule akaenda kuungama, anakuungamia Mungu Mwenyezi naye padri wangu. Padri akasema, sisikii mimi. Alikuwa ni mzungu. Sisikii, unasema nini? Umesema umezini. La hapo nyie mmetulia, mmesikia mazungumzo, umezini. Watu wanasubiria ngoma iliyozini itokee. Hasara za kwenda kuungama. Wewe nenda kaungame kwa mapadri wazetu, wewe nenda tu. Hamna shida. Nasema mapadri wapya, vijana bwana hawezi kunicancel vizuri. Hamna. Wewe nenda kaungame kwa padri yoyote unaye, nenda kaungame tu. Lakini kanisa halikufungi, ni uhuru wako tu. Kama lengo lako ni kwenda kuungama kwa padri mzee asiyesikia vizuri ili asisikie dhambi zako vizuri, tayari kuna shida pia. Maungamo yanaweza kuwa sio valid sana. Kwa sababu tayari ni kama unajificha, unaogopa nini? Si wewe nyinyi mnafikiri kama kuungama kwa padri ni kama ni mbinu iliyobuniwa na kanisa Katoliki. Si mnafikiri kama hivyo? Hebu fungua Walawi 5:10. Walawi, ile vitabu vitano vya Musa vile. Fungua tu Walawi 5:10 hapo. Tupasome tu mara moja. Walawi 5:10. Wewe fungua tu hapo tusikie. Kuungama jamani, kuhusu kuungama. Nataka nikutie moyo tu Walawi 5:10. Kwenye simu hata kwenye, sidhani kama kuna mtu mwenye Biblia ila ni kwenye simu najua. Yupo ambaye amepata. Walawi 5:10 kwenye kuna mtu mwenye Biblia bwana. Uko vizuri. Nikupe maiki. Baba mpe maiki. Tusikie tu. Niende haraka haraka nimalize. Nimkaribishe baba.
Walawi sura 5 aya 10 nasema, kisha huyo ndege wa pili atamsogeza kuwa sadaka ya kuteketezwa sawasawa na sheria, na kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa.
Na kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa. Mnasemaje hapo? Hiyo ni tumetunga sisi wa kanisa Katoliki. Na kuhani atakufanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi, kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa. Kwa hiyo ni desturi. Kuhani, kazi ya makuhani kuwafanyia watu upatanisho na Mungu. Nenda kaungame, huna sababu ya kuvundika dhambi kama ndizi. Zitaiva, utanuka, utakosa nguvu. Moyo, shamba lililosafishwa vizuri, ile injili ya Jumapili, mbegu zitaota vizuri. Kasafishe. Usihudumie kama kiongozi ukiwa umebeba dhambi. Utakosa nguvu ya kimaadili. Tafuta utakatifu, sali vizuri ili uongoze kwa amani. Moyo ulioungama una furaha. Umeacha makando kando, unapata nguvu. Kwa hiyo kama kiongozi wa halmashauri ya walei, ungama. Usikubali kukaa na dhambi muda mrefu. Sio sawa. Kwa hiyo kuwa nyie kama halmashauri ya walei jimbo kuu la Dar es Salaam, lazima kuwa watu wa sala, Kuongoza familia katika sala, kuongoza jumuiya katika sala, kuishi sakramenti, maisha ya sakramenti. Sije mkapata maskendo jamani, usikie huyu kila siku yeye amevunja ndoa yake, amevunja ndoa ya mtu mwingine. Anatembea na katibu mfano yani. Yuko na mhazini. Yaani mmechaguliwa kwenye uongozi wa kanisa, mpo huko. Alafu nyie tena mmekrofisha tena nyie. Inakuwa mbaya bwana. Sasa hizi movement za watu kweli nimewakuta wanakunywa pombe na nimewakuta mazingira ambayo sio. Yaani wewe jua kabisa uko kwenye kichuguu. Chochote unachokifanya unaonekana. Yaani kama padri, kama mimi sasa hivi nimesafiri juzi tulienda Bukoba. Wakati narudi nikapita parokia moja hivi inaitwa Lu, si inaitwa Lu nini? Nimesahau ile jina pale Tabora. Njiani. Lipuli. Lipuli. Nimepita pale. Hakuna mtu ananifahamu. Sijajitambulisha kwa paroko, hata sijui padri yoyote. Nimefika tu pale. Kuna padri nilikuwa namshisha pale. Tumefika, yule padri naye ni mgeni pale, hajulikani. Ila mimi niliposhuka tu kwenye gari pap, nikagonga, mpishi akaja. Akaniangalia akasema, "We nakufahamu. We nakufahamu, nakufahamu. We nimekuona live leo." Kuisha habari yangu. Kuisha. Hebu assume nimekamatwa kwenye guest fulani kwenye dhambi naenda kufanya tu assume. Ni mfano, yani mfano. Ingekuwaje? Ningekwaza sana. Ningefanya makwazo makubwa sana. Kwa hiyo yani pale tumekaribisha father, karibu karibu nini nini nini, tumepewa chai pale. Nimeendelea na zangu na safari. Unaona? Na wewe usije ukajidanganya hata siku moja kwamba wewe hujulikani. Kumbuka wewe uko huko mbele unakuja kusoma matangazo. Wako watu wengi walioko huko, wewe huwajui. Wanakuangalia hivi. Wanakujua kabisa mwenyekiti wa halmashauri ya lei yule katibu. Leo hii mnaamua kujitoa, unaenda mbali. Nasema nikikaa maeneo ya Dar es Salaam huko, ngoja nitoke kidogo niende huko maeneo ya Bagamoyo. Unakutana na muumini ameenda kuangalia viwanja vyake. Unaanza kuuliza, "Hey, mwenyekiti, umefika huku?" Tumsifu Yesu Kristo baba. We utaumbuka. Kwa hiyo angalia usikwaze. Wewe ni mtu unatazamwa sana. Unafahamu ile story ile ya padri mmoja alikuwa kwenye gari. Sasa dereva akawa, unajua haya magari makubwa haya Yutong zile, anakuwa na dereva tu, anabonyeza tu mlango unafunguka. Sasa padri huyo alikuwa amesafiri. Wakati ametoa nauli akawa anadai chenchi. Yule dereva akampatia, akamrudishia padri chenchi, lakini iliyozidi. Padri akaangalia ile chenchi akasema, hivi chenchi nimrudishie, mbona kama amenizidishia? Nimrudishie au niache? Mwanzo akaanza kumjia, by the way ni kampuni kubwa yenye mali nyingi, kwa nini nimrudishie nini? Akaona hamna haja. Akabatwa, yani akasema, baadaye akasema hii ni dhambi, ngoja nitamrudishia tu. Yaani kuna vuta nikuvute ndani ya moyo wake. Nimpe nisimpe? Mpaka wakati anashuka kitu kikamgusa tukamwambia mpe, akajikuta tayari amempa. Alipompa akamwambia, wewe umenizidishia nauli, chenchi. Yule dereva akacheka akamwambia, father, kweli wewe unahubiri unachokiishi. Akamwambia, father, mimi nilikuwepo kanisani kwako Jumapili. Nilikusikia jinsi ulivyokuwa unahubiri kuhusu uaminifu. Muwe waaminifu, muwe watu wa wema, msiwatendee watu uovu. Sasa mimi nimeamua kukuzidishia nauli, chenchi makusudi, niangalie kama utanirudishia. Padre akasema ndio, lazima kuwa waaminifu, unajua. Moyoni aliposhuka tu njiani sema, Mungu wangu, nilikuwa nauza mtu kwa chenchi leo.
Kwa hiyo na wewe uwe makini. Uwe makini. Chochote unachokifanya uangalie. Kuwa mtu wa maadili, mtu wa sala, mtu kuishi sakramenti, ishi ndoa yako vizuri. Shika maagano yako ya sakramenti. Wewe unaangaliwa, unatazamwa. Usiwe mtu ulikuwa mwenyekiti, sio mkatibu, tayari ndoa yako ina migogoro na watu wanajua. Alafu bado unakuja kanisani huko umesimama, watu wanakuona mtu mwema, lakini huko mtaani wanajua kabisa wewe na mke wako kila siku ni vita. Unakwaza. Unakwaza. Kwa hiyo ndoa ishi vizuri. Vumilianeni. Ishini yale maagano ya kisakramenti. Kwa hiyo kuishi, kuongoza jumuiya katika sala, kuishi sakramenti, kuwa watu wa neno la Mungu. Uwe wakati unaongea uwe pia unakoti neno la Mungu. Usiwe ni mtu tu wa mipasho mipasho tu, unaongea tu story story tu. Pengine Simba na Yanga tu, yani wewe unaongea tu Simba na Yanga tu. Uwe ni mtu wa neno la Mungu. Kama kiongozi ujifunze pia, soma neno la Mungu. Hata wakati unaongea mara mbili tatu hivi, ukoti neno la Mungu. Useme neno la Mungu linasema hivi na hivi na hivi. Usiwe tu mtu unajua tu siasa tu. Ujue kuhusu neno la Mungu. Kuwa watu wa maadili, good morals, kuishi uaminifu, kuishi unyenyekevu. Unyenyekevu unalipa, eh? Jitahidi kuishi kinyenyekevu. Yaani unyenyekevu. Unyenyekevu ni kama nyani aliyekaa chini. Nyani aliyekaa chini hutaka ujue kama ana makalio mabaya. Kwa mfano nyani akiamua kukaa chini bila kuamka, huwezi kujua kama ana makalio mabaya. Lakini akipanda kwenye mti, alafu mbaya zaidi unakuta nyani anapanda kwenye mti alafu anaanza kutishia. Tunaanza kusema hivi kumbe nyani ana makalio yeye kweli? Alafu na mkia mrefu namna hii. Lakini angekaa chini wala asingejua. Na siku zote ukikaa chini ukianguka haumii. Huwezi kuumia. Ila mtu ambaye amepanda juu unakwea kwenye mti. Alafu ukiwa tena mtu mwenye kiburi unakwea kwenye mti mpaka unashindwa kujua mwisho wa mti ni wapi. Unaendelea. Unarudishwa chini na gravity kwa spidi ya kufa mtu. Kwa siku zote kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu unalipa. Mimi nakwambia, yani ubabe kwenye uongozi haulipi hata kidogo. Kuwa mnyofu, sikiliza wenzako, msikilize baba paroko, jadilianeni kwa upendo. Hakuna mtu analipwa kwa ubabe. Heshimu. Kuwa mnyenyekevu tu. Jadilianeni tu. Hakuna wrestling kwenye utumishi. Wewe ni mhudumu. Wale unahudumu kwa sifa, unahudumu vibaya. Usikubali. Kuwa mtu wa maadili bwana, mtu wa unyenyekevu. Kuishi kwa uwajibikaji. Kuna wale watu wavivu wavivu. Umechaguliwa lakini wewe ni mvivu mvivu, yani unategea tegea tu. Kwenye vikao hata hauji. Yaani mpaka mtu timiza wajibu. Ile dhambi ya kutokutimiza wajibu itakuhusu. Timiza wajibu. Kuishi kwa upendo. Epukeni sifa. Sifa zinaua. Kati ya vitu ambavyo vinamaliza uongozi wa halmashauri ya walei ni sifa. Yaani unataka tu kudominate wewe. Wakati mwingine hata uruhusu hata mwenzako akasome matangazo, ni katibu kazi yake ndio. Lakini unakuta mtu anakomaa, ni mwenyekiti lakini anakomaa na matangazo yeye tu. Mpe basi mwenyekiti, mkatibu akasome. Nina jambo nataka kulifafanua. Kila siku una jambo unataka kulifafanua. Kila siku. Jambo gani unataka kufafanua kila siku? Achia line bwana. Unabana tu saa zote, nina jambo nataka kufafanua. Na jambo unajua kuna maelezo nataka niyaseme. Sijui kama unaweza kuweka vizuri au niachie tu, niachie tu. Kila siku niachie tu, niachie tu. Niachie, niachie. Ukiona hivyo wewe ni mtu wa sifa. Unataka ku draw attention. Usipende hivyo vitu sana. Waachie, waamini wenzako. Waamini. Jua kwamba na wao pia wanaweza. Assume kama leo umegongwa na gari, umelazwa Muhimbili, nani atasoma matangazo? Dunia hii ina watu wengi sana waliofikiri bila wao mambo hayaendi. Lakini ardhi, kaiulize ardhi. Kuna watu waliofikiri bila wao vitu vitakufa. Au wengine wakafikiri kanisa litakufa. Mimi nakuambia, hata sasa hivi tuko hapa mimi pamoja na Baba Kasembo na nyie, tukiangukiwa hapa na radi tukafa wote, jimbo la Dar es Salaam halitakufa. Litaendelea kama kawaida. Kwa hiyo acha kiherehere chako, tulia. Waamini wenzako. Waamini wanaweza wakafanya. Yaani wewe sio special sana, usijione special. Jiulize kabla hujazaliwa ni nani alikuwa anaongoza kanisa? Mimi Tangu nilikuwa mdogo nasikia paroko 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 paroko. Baadaye nikaja nikakua nikawa padre, nikarukia hapo na mimi paroko paroko. Baadaye toka. Kanisa linaendelea. Kwa hiyo jua hivi vyeo ni vya kanisa. Vipo tu. Kwa hiyo wewe ukitokea umepewa nafasi ya kucheza, cheza, maliza zamu yako kwa amani. Kama mwalimu wa zamu, maliza zamu, kaa pembeni. Na ukikaa pembeni, ukishamaliza usiwe ni yule mtu wa kuwinda wenzako. Kuna halmashauri ya walei wamemaliza, yani kazi yao wanashindwa hata kusali. Saa zote wamekaa kanisani, yani wanaangalia tu nini kinaendelea. Huyu mwenyekiti mpya atakosea wapi? Ni kama CCTV. Lakini tunawashukuru kwa uwepo wao, kwa sababu wanatufanya tuchangamke, tuogope kukosea. Unajua, bora ukae na mtu anayekusengenya kuliko anayekusifia, ujue. Wengi wetu tumekuwa jinsi tulivyo kutokana na maadui. Nakwambia maadui ni productive sana. Wale watu wanaokuwinda. Na kuna watu mpaka sasa hivi, jana nilituma clip fulani, kuna watu mpaka sasa hivi wanashangaa kwamba haujaanguka mpaka sasa hivi. Wanashangaa kwa figisu walizozifanya, kwa vita walioianzisha, wanakushangaa mpaka sasa hivi uko salama. Wao wenyewe wanajiuliza, hivi bado yupo? Pamoja na kumwekea mitego yote hii, hajafa tu. Wanashangaa bado unadunda. Wao wanasema tufanye, tumpige risasi au tufanye nini? Lakini hata risasi zenyewe hawana. Mungu ndio anakutetea sasa. Kwa hiyo na wewe ukimaliza uongozi wako waamini wengine. Kama wewe ulivyoaminika, ukimaliza uta hand over kwa wengine. Kwa hiyo kuishi kwa upendo. Kuwa mtu wa utume. Yaani kama kiongozi, kuwa mtu wa utume. Kutangaza injili, jua kazi yako ya kwanza ni kutangaza injili. Kusaidia maskini. Usiwe ni kiongozi ambaye una alai na wale matajiri tu wa parokia. Lakini maskini wengine wakija wewe unaongelea vibaya. Haipaswi. Kuwa mtu ambaye unaongea nao kwa upendo. Watu wote ongea nao kwa upendo. Usiongee vibaya. Kwa unaongea vizuri na matajiri kwa sababu unajua wanaongoza kwa michango, na hawa ambao ni maskini unaamua kuongea nao vibaya. Usikubali. Kutangaza injili, kusaidia maskini, kuleta amani. Uwe mtu wa amani. Leta amani. Kuna wakati unaweza kukuta kwaya mbili zinagombana huko. Halmashauri ya walei lazima ulete amani. Usiende kujiunga nao. Kwa sababu amekupa ofa moja hivi ya kitimoto na Serengeti mbili. Wamekualika mahali. Unafika pale unakunywa Serengeti mbili tatu, unaanza kufumuka sasa. Mpaka siri za halmashauri. Hiyo kwa hiyo tutaifungia tu. Kwanza paroko alisema kwenye mkutano fulani, alisema, anaanza kujua, kumbe alisema, ndio alisema. Uwe makini, uwe makini. Wakati wanakualika kwenye vinini vya kunywa kunywa nini, unaweza ukaanza kuongea siri za ndani ya parokia. Wewe unaaminika, kazi yako kama halmashauri ya walei. Unaona, kwa mfano padri anaweza akawa amechoka sana. Huu mfano nautoaga mara nyingi. Nasema padri anaweza kuwa amechoka sana. Amechoka, ameketi labda wakati wa misa. Sasa katika kukaa, baada ya pengine amehubiri, amechoka sasa, amekaa wakati wa sadaka. Alafu anapitiwa na usingizi pale. Anastuka, hajui misa iko wapi. Usipokuwa makini unaweza kuamka ukasema nendeni na amani. Sasa unaweza padri anaweza kasinzia, alafu pengine amekaa eka pua vibaya au shingo vibaya, alafu akatoa. Sasa mtumishi anaweza akapitisha mguu akamgusa tip, padri akastuka tap, alafu padri akamgeukia mtumishi akasema hivi misa iko wapi? Sasa ndio wanatoa sadaka sasa hivi. Pale hakuna mtu yote amejua, lakini amemsaidia nani? Sasa wewe kazi yako ni mtumishi, mhudumu. Wewe kazi yako ni baba, waumini hapa noma. Sasa kama wewe ni mtu wa kusimama kwenye kichuguu, unasema angalia ile ngoma imelala, unategemea kuwe na amani? Wewe kazi yako ni kumuumbua paroko kwa waumini, kumtangaza dhambi zake kwa watu. Na wewe kukaa karibu, yani wewe utakuwa karibu sana na paroko na mapadri, utajua udhaifu wao.
Kitendo cha kukaa karibu, hujaambiwa ukatangaze madhaifu yao. Nao wanapambana pia, wanaungama pia, wanateseka pia na dhambi zao, wanahangaika vile vile. Sasa wewe umepata nafasi ya kukaa karibu, umechaguliwa, unashirikishana baadhi ya mambo, kuna madhaifu utaona. Sasa wewe ni kazi yako kumgusa, kumstua kwa upendo, sio tena kusimama na kuwaonyesha watu, angalieni hii ngoma inanguruma pale, inakorota pale, sio sawa. Kwa hiyo wewe kazi yako unapiga utume, kutangaza injili, kuleta amani. Kuleta amani, sio kumchonganisha padroko au mapadri na waamini. Wewe ni kiungo, uko katikati, daraja kati ya hierarkia na waamini, uko katikati. Kwa hiyo kuwa daraja zuri. Kwa ufupi, nyinyi ni madaraja. Sasa kuna wengine wanaacha kujenga daraja, wanajenga ukuta. Usio ukuta, we ni daraja. Kama sisi tunavyolala chini, Bwana utuhurumie. Tunalala chini. Baba Kasembo anajua vizuri. Siku ya upadrisho napiga magoti pale, mapadri wanapita juu ya kichwa chako karibu 200 na kitu. Tegemea mapadri wangapi wamekuja kwenye misa yako ya upadrisho. Bado kuna kulala chini. Bwana utuhurumie. Kulala chini manake umeamua kuwa daraja. Watu watapita juu yako, wataenda kwa manake kazi ya kuhani ni kuwapeleka watu kwa Mungu na kumleta Mungu kwa watu. Ndio kazi ya kuhani. Sasa padre anapolala chini pale, waamini wanapita, yani wao ni madaraja, wanapita juu, wanaenda kwa Mungu. Sasa kuna ambao watapita na viatu vya kutoboa. Wengine watapita na buti zilizo na mbolea. Utapangusa. Sisi tunavumilia mengi. Baba akasema wewe ni kaka yangu, muda umenipita upadri sana. Unaweza kukubaliana na mimi kwamba maisha ya padri sio mchezo. Ukiniuliza mimi na Padri Kasembo tumesengenywa mara ngapi? Kwa mfano yani. Na sisi tumenenepa nenepa kidogo, kunenepa kidogo unaambia umekula sadaka. Ukikonda laana ya sadaka. Anakula hata hanenepi. Ni hivyo. Lakini kuna siku hata moja tumeacha. Hatuachi. Na wewe ujiandae, maisha ya utumishi yana masengenyo, utasemwa. Mimi nakwambia, jiandae kabisa, utasengenywa mpaka utashangaa. Utasemwa mpaka na vitu ambavyo hata hujawahi kufanya. Watu wana lolote la kusema kuhusu wewe. Kwa hiyo jiandae. Wale ambao mnasema kidogo mnakasirika, mnasema nataka niache nikapumzike. Huwezi kuacha. Hivi sisi tunaposengenywa sisi mapadri, tuseme tunaacha, tunagoma kuadhimisha misa. Itakuwaje? Unamwambia mtu Bwana awe nanyi, unamuona kabisa yule pale na yuko nawe rohoni mwako. Na alikusengenya juzi. Na hatuachi. Baba pole bwana, pole na kwa utume. Ndio maisha yetu. Tunapambana, hatuachi. Na wewe katika maisha ya si umeingia na wewe kuwa collaborator wetu. Sisi tuko pamoja. Mimi nakwambia, jiandae. Kama hujasengenywa inakuja. Na kama umeshasengenywa na bado, jiandae. Hakuna hata mmoja wenu hapa aliyeko hapa kwenye ukumbi ambaye hatasengenywa kwenye utume huu aliochagua. Hakuna. Pengine ukupenda lakini umechaguliwa, lakini jiandae kabisa, utaumizwa na wakati mwingine hata na watu walio karibu na wewe, hata na viongozi wenzako mliochaguliwa kwenye timu moja. Anaweza katokea mmoja akaenda kujiunga na walei fulani akakupiga vita wewe, akakwambia huyu yuko na paroko, sisi ndio tuko huku. Itatokea tu. Kwa hiyo haya yote yapo, lakini msisahau mnajenga mwili wa Yesu. Mpo mnahudumu. Hiyo usisahau. Ubinadamu utatokea, lakini tambueni lazima muwe watu wa utume, kutangaza injili, kusaidia maskini, kuleta amani, kuunganisha jumuiya. Nyie ni kazi yenu. Kuwa watu wa kanisa, kutii kanisa, kusaidia parokia, kushirikiana na mapadre. Hiyo tumeshaongea. Kuwa daraja kati ya kanisa na jamii. Vile vile jamii na watu ambao sio Wakatoliki, sio Wakatoliki. Nyie pia muwe daraja kati yetu sisi na wao. Haya mafundisho mbalimbali ya mapapa. Nilikuwa naongea mababa wa kanisa, sasa hivi naenda mapapa kuhusu kanisa.
Ubatizo na utume wa walei, mapapa, mababa watakatifu. Hii. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, tumwanze huyu ambaye our own wa muda wetu. Papa Yohane Paulo wa Pili anasema kanisa ni ubatizo na utume. Maana ya kanisa ni ubatizo na utume. Papa Yohane Paulo wa Pili aliweka msingi mkubwa juu ya utume wa walei. Nafahamu ile kuna barua yake inaitwa Christus Fidelis Laici. Anasema walei wanashiriki utume wa Kristo kwa njia ya ubatizo na kipaimara. Yaani walei wanashiriki utume wa Kristo kwa njia ya ubatizo na kipaimara. Hapa tunajifunza kwamba ubatizo si tukio la zamani, ni wito wa kila siku. Sema nilibatizwa mwaka 1972. Sio tukio la zamani, ni kila siku, ni tukio la kila siku, ni utume. Ni mwito wa kila siku. Kila mbatizwa ni mjumbe wa Kristo duniani. Kila aliyebatizwa ni mjumbe wa Yesu. Walei si watazamaji, bali ni wajenzi wa kanisa. Papa Yohane Paulo wa Pili alisisitiza kwamba kanisa linaishi kwa walei, bila wao utume wa kanisa unadhoofika. Bila nyie utume wa kanisa utadhoofika. Tuseme kanisa limebaki mapadri tu, halitaenda. Kwa viongozi wa halmashauri ya walei, mna nafasi ya kipekee katika kueneza Injili Dar es Salaam. Mna wajibu wa kuleta Kristo katika familia, katika kazi, katika siasa. Msiache. Katika siasa pia mlete mabadiliko. Msikubali tu vitu vya kukandamiza, vya kuumiza watu vinapita tu hivi hivi. Na nyie Mungu amewapa nafasi, mpo kwenye ofisi huko. Mmekaa kimya tu. Mmemwachia mbwa kubweka. Anasema alichokiona mbuzi usiku akakaa kimya. Mbwa alikiona alibidi abweke. Wakati pengine ni mbwa mwitu alikuwa amekuja. Mbwa mwitu akija ataanza kumla mbuzi, sio mbwa. Lakini mbuzi ameamua kukaa kimya. Haongei, mbwa ndio anayebweka peke yake. Ujiongeze hapo, maana yake nini? Sijifanye hujui. Wanawake wananiangalia kama vile kama say more. Hamna kusay more hapa. Jieleze ujue mwenyewe. Wapo ambao wapo kwenye nafasi za kuleta mabadiliko lakini hawaleti. Wanakaa kimya, wameamua kukaa kimya, wanaogopa. Lazima ulete, lazima Yesu aonekane katika utume wako, katika kazi yako. Watu wajiulize huyu anasali wapi? Kwa sababu umebatizwa. Hakuna siku unaacha kuwa Mkristo. Mbwa akienda mahali huwa hasahau mkia wake. Anaenda nao. Usifikiri wewe eti siku Jumapili ndio unakuwa Mkristo, alafu siku za kazi unakuwa mtu tofauti. Hamna. Unakuwa the same throughout. Kwa hiyo kanisa linaishi kwa walei, bila wao utume wa kanisa unadhoofika. Kwa viongozi wa halmashauri ya walei, mna nafasi ya kipekee katika kueneza Injili. Mna wajibu wa kuleta Kristo katika familia, kazi, siasa, uchumi na jamii. Mna mwito wa kuwa misheni hai ya kanisa, a living mission ya kanisa. Yaani katika kuishi kwenu watu waguswe. Papa Benedikto wa 16, kanisa ni ushirika na ukweli. Papa Benedikto wa 16 alisema kanisa ni ushirika na ukweli. Papa Benedikto wa 16 alisisitiza sana juu ya asili ya kanisa kama ushirika, communion, ushirika. Anasema kanisa ni ushirika wa upendo unaotoka kwa Mungu. Ni ushirika. Ni ushirika. Muunganiko ule wa upendo unaotoka kwa Mungu. Kanisa ni ushirika wa upendo unaotoka kwa Mungu. Hii ina maana gani? Kanisa si taasisi tu, ni ushirika wa watu wanaounganishwa na Yesu. Twaeni mle nyote, twaeni mnywe nyote. Komunyo, communion, ushirika. Kiongozi wa kanisa lazima awe mtu wa ukweli na upendo. Uongozi wa kanisa si siasa, ni huduma ya ukweli wa Injili. Ni huduma. Kwa hiyo Papa Benedikto wa 16 pia alifundisha ubatizo unatuingiza katika ushirika wa kanisa na kututuma kuwa mashahidi wa ukweli. Kwa viongozi wa walei, mnapaswa kuwa walinzi wa ukweli katika jamii. Sasa hivi jamii inafundisha uongo. Vyombo vya habari vimerubuniwa.
Uongo kila mahali. Wanafanya ubatizo wa uongo. Unajua ile story ya ukweli na uongo, walikuwa wanaogelea kwenye kisima. Uongo ukawa umeweka nguo nje na ukweli ulikuwa umevua nguo pia ziko nje. Uongo ukaruka kwenye kisima, ukaiba nguo za ukweli, ukazivaa, ukaenda nazo mjini. Ukweli ukatoka kwenye kisima ukakimbiza uongo, ukaukimbiza uongo, lete nguo zangu. Ukweli ulivyoingia mjini, watu wakauona kwamba hujavaa nguo. Ukawaambia we toka, rudi. Ikabidi ukweli urudi kwenye kisima kukaa kule na kutulia. Alafu uongo unapita na nguo za ukweli yuko mjini. Unajifanya mimi ndio ukweli, kumbe uongo ndio umevaa nguo za ukweli. Na ndio hicho kilichopo sasa hivi. Sasa hivi yani watu wanasema uongo, mpaka wengine ni wazee, wana mvi. Ni ngapi ilikuwa kitabu cha Methali sura 16 mstari wa 31. Mvi unazozipata kwa haki ni utukufu, lakini mvi unazozipata kwa dhuluma ni laana. Yaani unakuwa na nywele nyeupe. Unajua nywele nyeupe ni sifa za Mungu. Nimewaambia pale mwanzo. Ni sifa za Mungu. Maana Mungu ana nywele nyeupe ni ishara ya utakatifu, ishara ya kujua mengi, ameona mengi, mzee wa siku. Sasa wewe mzee wa siku una nywele nyeupe alafu unasema uongo. Haisei. Maana ni yule muhuni wa zamani amezeeka tu. Yule ambaye alikuwa anacheza draft nini, hasali wala nini. Kwa hiyo uzee sio necessarily iwe ni hekima. Wapo wazee waliozeeka ambao wale wahuni wa zamani ambao walikuwa wanaenda kanisani nini wanaongea maneno ya kihuni huni, nao pia wanazeeka. Lakini ukiona wanasema mzee wa siku, hebu tuambie, tupe hekima zako. Alafu unatufundisha uongo. Unaona hiki ni kijiko, unatuambia hii ni sepeto. Haya. Ubatizo unatuingiza katika ushirika wa kanisa na kututuma kuwa mashahidi wa ukweli. Kwa hiyo mnapaswa kuwa walinzi wa ukweli katika jamii. Mnapaswa kupinga rushwa, uongo, ubaguzi na dhuluma. Hivi vitu lazima. Usifikiri kwamba Mungu atakuuliza hivi vitu hivi. Utaulizwa. Kwa hiyo mnapaswa kuishi pia maadili ya Kikristo katika kazi na familia. Msitenganishe. Papa Francisco anasema nini? Papa Francisco anasema kanisa ni misheni, walei ni wajumbe wa huruma. Papa Francisco anasisitiza kwamba kanisa lipo kwa ajili ya misheni. Kanisa lisilo na misheni linakufa. Kanisa ambalo halina utume linakufa. Hii ina maana gani? Tumebatizwa ili tutoke nje, si kukaa ndani. Walei ni misheni ya kwanza ya kanisa. Kiongozi wa kanisa lazima awe mtu wa huruma, si mtu wa kuhukumu. Yaani wewe mtu wa huruma. Unasikiliza kitu kabla hujasema unaanza kuhukumu haraka haraka. Papa Francisco pia anasema nataka kanisa lililojeruhiwa kwa kuwa barabarani kuliko kanisa lililofungwa na kujilinda ndani. Bora kanisa liwe kama kuna ule usemi unaosema ukilima mahindi karibu na shamba la shule au ukiotesha mua karibu na shamba la shule inakuwaje? Wanasema kuoa mke mzuri kupitiliza ni sawa na kulima mahindi karibu na shamba la shule au kulima miwa karibu na shamba la shule. Ni rahisi kukuta huko watu wamevunja vunja mahindi na nini. Sasa Papa Francisco anasema bora kanisa lililoko barabarani ambalo limejeruhiwa jeruhiwa na watu, linalotetea ukweli, linalosema ukweli, linalojionyesha kusimamia msimamo wake, lijeruhiwe kwa sababu ya kusema ukweli, kuliko kanisa linalojificha ndani, linalojiona liko salama. Bora lile linalokaa barabarani. Maana lile linalokaa barabarani lile linaloona pengine jamii inateseka, watu wanadhulumiwa, watu hawana haki, kanisa linasimama. Na ukishasimama, na siku zote kanisa linaposimama kutetea haki, siku zote limejeruhiwa. Hata viongozi wake wanaweza kuishia kupata matatizo. Unaweza ukasingiziwa hata kesi ambayo si ya kwako, ukapewa skendo, unajeruhiwa. Uwe tayari, mwili wa Yesu haukupakwa marashi tu, ulichapa mijeledi. Na kanisa ni mwili wa Yesu. Niwape story moja hivi ya askofu mmoja, ni true story. Ile askofu mmoja wa Krakow alikuwa anaitwa Mtakatifu Stanislaus.
Stanislaus alikuwa ni mtu wa kusimamia ukweli. Alikuwa anahubiri huko Krakow. Ilikuwa ni true story ya mwaka 1075 ambapo huyu askofu alimwambia waziri wa Poland huko Poland Krakow, akamwambia, akawa anamwambia sio vizuri kudhulumu, rushwa sio kitu kizuri, kukandamiza watu. Kwenye mahubiri yake alikuwa akihubiri anakemea. Huyu waziri alikuwa anaitwa Boislo. Boislo alikasirika sana, akasema nitamfanyaje huyu askofu anajifanya kuhubiri hapa, akatafuta namna ya kumpini down. Sasa huyu askofu alikuwa amenunua shamba kwa kijana mmoja alikuwa anaitwa Peter Mile. Huyu Peter Mile alikuwa ashafariki miaka 3 iliyopita. Sasa kilichofanyika, huyu askofu, huyu waziri akaenda kumfuata ndugu zake Peter Mile, yule ambaye ameshakufa, alimuuzia askofu shamba. Na shamba hilo tayari askofu ameshajenga cathedral. Ni kama pale St. Joseph. Uende ukawashawishi watu, waambie waende mahakamani, wakaseme kwamba eti pale St. Joseph ni shamba lao. Kwa hiyo kanisa libomolewe. Sasa huyu Boislo akaenda kuwafuata ndugu zake Peter Mile, akamwambia nendeni mahakamani mkamshtaki askofu, mseme hilo kanisa, hilo eneo alilojenga kanisa ni shamba letu na ametudhulumu, na mimi nitampanga hakimu, hata pita na litabomolewa tu. Kwa nini? Kwa sababu askofu anahubiri ukweli. Basi kweli wale ndugu zake Peter Mile wakaenda mahakamani, askofu akapelekwa mahakamani, akaulizwa, askofu, umedhulumu shamba la watu? Akasema mimi sijadhulumu. Akaambiwa umedhulumu, tutajuaje? Kipindi hicho kulikuwa hakuna mambo ya hati na nini, muda mrefu. Akasema ikafika mahali mpaka askofu akawaza nifanye nini. Ikafika mahali mpaka askofu akasema nitakuja hapa na Peter Mile. Wakacheka, wakaona hichi ni kioja cha mwaka, mtu mwenyewe ashakufa miaka 3 iliyopita. Basi askofu akarudi nyumbani, akaenda kuvaa full vestment za misa, yani nguo zote pamoja na kofia na nani yake, siku 3 bila kuvua, anakesha kanisani, anasali. Akawaambia mapadri wake, naomba msali. Wakatangaziwa na waumini, msali. Baada ya siku 3 askofu akawaambia mapadri, naomba mchukue rato na majembe twende makaburini. Na baadhi ya waumini wakaja. Kama mnavyojua vitu kama hivi ni sensational, vinaletaga hisia, kwa hiyo watu wanataka kuangalia nini kinatokea. Kwa hiyo wakaambatana na askofu kuelekea makaburini. Kufika makaburini, askofu akasema chimba. Kulipokuta kaburi la Peter Mile, chimba. Hey, watu wapo we wakachimba, chimba chimba. Baada ya kuchimba wakakuta mifupa, fuvu. Askofu akachukua ile fimbo yake ya kiaskofu kwa imani akagusa ile mifupa. Nakumbuka kitabu cha Ezekieli sura 37, bonde la mifupa likarudiana nyama likawa taifa kubwa. Akiwa na sala hiyo hiyo na mantiki hiyo hiyo, akagusa ile mifupa, mifupa ikarudiana. Huyo Peter Mile akatokea. We Wakristo sasa, nyimbo zilivyoanza kuimbwa kwa kishindo, askofu akamshika mkono Peter Mile, wakaelekea mahakamani. Kile kishindo cha kuingia mahakamani watu walipokuwa wanaimba, mpaka hakimu alikuwa anatetemeka. Wale ndugu zake Peter Mile wako pale wanashangaa. Walipofika pale, hakimu akauliza, baba askofu, ulisema utakuja na Peter Mile, je, yuko wapi? Akasema huyo hapa. Ndugu zake Peter Mile akaulizwa, je, huyu ndio Peter Mile? Ndio, ni yeye. Haya, hakimu akamuuliza Peter Mile, je, ulimuuzia askofu shamba au alikudhulumu? Peter Mile akasema, mimi nilimuuzia na alilipa kila kitu, hadaiwi chochote, kwa hiyo naomba mumwache. Hakimu akagonga meza, court, kesi imeisha, baba askofu, nenda kwa amani, umeshinda kesi. Wakarudi. Sasa wakati wanarudi, Peter Mile na askofu na wale waamini, askofu akamuuliza Peter Mile, je, Unanikubalia mimi nimsihi Mungu ukae kidogo huku duniani? Peter Miller akasema siko tayari, kwa sababu nimebakiza siku 3. Nilikuwa toharani muda wote, nimebakiza siku 3, natakiwa baada ya siku 3 nitaenda mbinguni. Hiyo hapo usifikiri ni story ya Father Kessy, ni true, true, true story. Nenda kwenye Google, ka Google, utafuta tu St. Stanislaus of Krakow. Nenda utaisoma, ipo yote hiyo. Kwa sababu tu ya uvivu wa kawaida wa kusoma tu, lakini wewe kajisomee, nimekustua, kajisomee, ni true story. Sasa kutokana na ukaribu wa sala na Mungu, ameweza kupambana na tukio kubwa sana. Haikuwa rahisi. Kwa mfano, kwa situation kama ya St. Joseph, mtu sasa hivi akwambia ukabomoe kanisa la St. Joseph, utaumiza watu wangapi? Utaumiza waumini wangapi? Wakristo wote wanaweza kusimama juu. Sasa ni kwa nini? Kwa sababu askofu alikuwa anahubiri ukweli. Sasa hayo yanaweza kukutokea na wewe. Kwa hiyo ninyi ndugu zangu mnapaswa kuwa wajumbe wa huruma ya Mungu, wajumbe wa ukweli, wa kusimamia ukweli, msiache. Kwa hiyo kiongozi wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mnapaswa kuwa wajumbe wa huruma ya Mungu katika jamii. Kuna watu wamejeruhiwa, kuna maskini. Papa Francisco anasema lazima muwe hivyo. Mnapaswa kufikia maskini, vijana, familia zenye changamoto na waliopotea, mwelekeze kwa upendo. Mnapaswa kuishi Injili kwa matendo, si kwa maneno tu. Yako mambo mengi, lakini nafikiri nimalizie hapa. Mafundisho ya AMECEA na TEC kuhusu kanisa, ubatizo, utume na uongozi yako hapa. Mtajisomea pengine wenyewe. Niongee kidogo. AMECEA tunajua hii. Kanisa ni jumuiya ya wafuasi wa Kristo, small Christian communities. Ndio kanisa ni jumuiya. Association of Member Episcopal Conference in Eastern Africa, kirefu cha AMECEA, imekuwa na mchango mkubwa katika kuelewa kanisa kama jumuiya hai ya waliobatizwa. Katika mafundisho yao, AMECEA inasisitiza kwamba kanisa ni jumuiya ya waamini wanaoishi imani yao katika ngazi ya chini kabisa, small Christian communities, jumuiya ndogo ndogo. Hii ina maana kwamba kanisa linaanza nyumbani, si tu parokiani. Walei ni moyo wa kanisa katika Afrika Mashariki, hiyo tunajua. Ubatizo unawafanya waamini kuwa wajenzi wa jumuiya. Utume wa kanisa unatekelezwa katika jumuiya ndogo ndogo. AMECEA inafundisha kwamba walei si wasikilizaji tu, bali ni wahusika wakuu wa uinjilishaji. Nyie si wasikilizaji wa mafundisho ya mapadri tu, nyie ni watekelezaji, nyie ndio wahubiri wenyewe. Sisi tunatoa tu maelekezo na ninyi pia mnatekeleza. Kwa kiongozi wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mna wajibu wa kukuza jumuiya ndogo ndogo. Mna wajibu wa kuunganisha familia, vijana na wazee. Mna wajibu wa kuleta injili katika maisha ya kila siku. AMECEA inaona kanisa kama kanisa ni ushirika, kanisa ni utume, kanisa ni la maadili, kanisa ni la ushuhuda wa maisha. TEC, Tanzania Episcopal Conference, TEC, kirefu cha TEC. Ubatizo unatutuma, walei ni wajumbe wa injili. TEC au Tanzania Episcopal Conference imekuwa inasisitiza sana nafasi ya walei katika kanisa la Tanzania. Katika waraka wao wa walei, TEC inasema walei wanashiriki kikamilifu utume wa Kristo kwa njia ya ubatizo na kipaimara. Hii ina maana walei ni misheni ya kanisa, walei ni nguzo ya uinjilishaji Tanzania, walei ni mchango wa kanisa katika jamii, siasa, uchumi na familia. TEC inafundisha kwamba kanisa ni familia ya Mungu. Kila mbatizwa ana nafasi ya kujenga familia hii. Kwa viongozi wa walei sasa, mnapaswa kuwa walinzi wa maadili. Mnapaswa kuwa sauti ya kanisa katika jamii. Mnapaswa kuwa wafundishaji wa imani kwa vitendo. Mnapaswa kuwa wajumbe wa amani na haki. TEC pia inasisitiza kiongozi wa kanisa ni mtumishi, si mtawala. TEC, Tanzania Episcopal Conference, inasisitiza katika nyaraka zake mbalimbali, kiongozi wa kanisa ni mtumishi, si mtawala. Hii inaendana na mafundisho ya Yesu, anayekuwa mkuu wenu na awe mtumishi wenu, Mathayo 23:11.
Muunganiko wa mafundisho ya AMECEA na TEKI na Biblia. Haraka haraka. Au baba niishie hapo mpaka na robo. Sawa, asante. Muunganiko wa mafundisho ya AMECEA na TEKI na Biblia. Kanisa ni nini? AMECEA, kanisa ni jumuiya ya waamini. TEKI, kanisa ni familia ya Mungu. Biblia, ninyi ni mwili wa Kristo. Is there any contradiction? Hakuna. AMECEA, kanisa ni jumuiya ya waamini. TEKI, kanisa ni familia ya Mungu. Biblia, ninyi ni mwili wa Kristo. Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 27. Tumebatizwa na tumetumwa. Kivipi? AMECEA, ubatizo unatutuma kujenga jumuiya ndogo ndogo. TEKI, ubatizo unatutuma kuwa misheni ya kanisa. Biblia, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Mathayo 28:19. Unaona hapa hamna contradiction yoyote. Kiongozi ni nani katika kanisa? AMECEA, kiongozi ni mjenzi wa jumuiya. TEKI, kiongozi ni mtumishi wa familia ya Mungu. Biblia, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Yohane 10:11. Hakuna contradiction. Hitimisho la mwisho. Kanisa, ubatizo, utume na uongozi. Safari ya neema na wajibu. Katika mwanga wa maandiko, mapokeo ya kanisa, falsafa ya Kikristo, mababa wa kanisa, mapapa, AMECEA na TEKI, tunaweza kusema kwa hakika kwamba kanisa ni mwili hai wa Kristo. Kanisa ni mahali ambapo Mungu anaendelea kuandika historia ya wokovu. Si jengo, si ofisi, si taasisi tu. Kanisa ni mwili wa Yesu, Biblia hiyo, familia ya Mungu, TEKI, ushirika wa upendo, Papa Benedikto wa 16, jumuiya ya wafuasi wa Kristo, AMECEA. Kanisa linaishi kwa neno la Mungu, sakramenti, upendo, utume, ushirika. Huu ndio utambulisho wetu wa kwanza. Tumebatizwa na tumetumwa. Utume ni wajibu, si chaguo. Ubatizo ni mlango wa maisha mapya, ni mwito wa kuingia katika mwili wa Kristo, na pia ni mwito wa kutoka nje kwenda kutangaza injili ya Yesu. Yesu anasema, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Papa Yohane Paulo wa Pili anasisitiza walei wanashiriki utume wa Kristo kwa njia ya ubatizo na kipaimara. AMECEA inafundisha walei ni wahusika wakuu wa uinjilishaji katika Afrika Mashariki. TEKI inasisitiza kila mbatizwa ni misheni ya kanisa. Hivyo tumebatizwa ili tuwe watoto wa Mungu, tumebatizwa ili tuwe sehemu ya kanisa, tumebatizwa ili tutumwe, tumebatizwa ili tujenge jumuiya, tumebatizwa ili tuwe nuru ya ulimwengu. Mathayo 5:14. Hakuna ubatizo bila utume, hakuna kanisa bila waliobatizwa, hakuna uongozi bila huduma. Kiongozi ni mtumishi, mchungaji na mwanga. Yesu anasema aliye mkuu wenu na awe mtumishi wenu. Mathayo 23:11. Papa Francisco anasisitiza, nataka kanisa lililojeruhiwa kuwa barabarani kuliko kanisa lililofungwa na kujilinda lenyewe. Bora liwe limejeruhiwa liko pembeni, linajitoa huduma, lijeruhiwe, hakuna shida, kuliko kanisa ambalo limekaa ndani linalindwa na uongo. Bora liseme ukweli, liparuliwe, libaki na makovu, kuliko lijifiche litetee uongo. Papa Benedikto wa 16 anafundisha kiongozi wa kanisa ni mtumishi wa kweli na wa upendo. AMECEA inasisitiza kiongozi ni mjenzi wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. TEKI inafundisha kiongozi ni mtumishi wa familia ya Mungu. Hivyo kiongozi wa kanisa ni mtumishi, ni mchungaji mwema, ni mwalimu wa maadili, mjenzi wa ushirika, mjenzi wa huruma, shahidi wa Injili, mwana wa kanisa. Uongozi wa kanisa si cheo, ni huduma, si mamlaka, ni utume, si heshima, ni jasho la upendo. Yaani wewe unatoka jasho la upendo kwa ajili ya kuhudumia mwili wa Yesu. Mwito wa viongozi wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika mji mkubwa wenye changamoto nyingi, wenye tamaduni nyingi, wenye kasi ya maisha, kanisa linawategemea ninyi kuwa watu wa sala, kuwa watu wa maadili, kuwa watu wa utume, kuwa watu wa huruma, kuwa watu wa ushirika, kuwa watu wa Injili. Mnapaswa kuwa nuru ya Kristo katika familia, nuru ya Kristo katika kazi, nuru ya Kristo katika jamii, nuru ya Kristo katika parokia, nuru ya Kristo katika jimbo kuu la Dar es Salaam, kwa sababu ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hitimisho la mwisho kabisa, safari ya upendo wa Mungu. Mwisho wa yote tunaweza kusema Kanisa ni safari ya upendo wa Mungu kwa watu wake. Ubatizo ni mlango wa safari hiyo. Utume ni njia ya safari hiyo. Uongozi ni huduma ya hiyo safari. Walei ni nguvu ya hiyo safari. Viongozi ni mwanga wa safari hiyo. Na safari hii inaongozwa na Yesu, mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Kwa viongozi wote wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, simameni imara katika Bwana. Wafilipi 4:1. Ninyi ni mwili wa Kristo. Wakorinto wa kwanza 12:17. Mimi ni nyumba yangu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yoshua 24:15. Huu ndio utambulisho wenu, mwito wenu na utume wenu. Mwisho wa mdomo. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Kasembo, asante sana kwa kunipa nafasi ya kuongea na ndugu zangu. Kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya, lakini kama nimesema vyema, save. Asante jamani.